رتل وزيد من منهل القرآن، واقرأ وحرك نشوة الإيمان، وع القلوب بقول بارئها الذي يجلو القلوب برحمة الرحمن. رتل وزيد من منهل القرآن، واقرأ وحرك نشوة
Ukisema wa alaika ni juu yangu hujakosea, ni hiyo amani juu yangu. Alhamdulillah, alhamdulillahi alladhi khalaqa as-samawati wal ard fi sittati ayami thumma stawa ila as-samai arrahmani fas'aluhu khabiran. Ashhadu anna Yasua Allah wa Paulo rasulihi wa ba'd. Ashukuriwe Mungu ambaye ameumba mbingu na nchi katika siku sita na siku ya saba akastarehe juu ya arshi yake. Muulizeni kuwa nyinyi mna mashaka. Ama baada ya hayo, nashuhudia kuwa Yesu ni Mungu asiyepingika, na Waislamu wakisikia kufa wafe, lakini ni Mungu asiyepingika. Na Paulo kidume mbora kuliko Muhammadi, anapotajwa Waislamu wanasikia kizunguzungu, ni mtume wa Yesu. Ama baada ya hayo, swali yangu, je, katika Qur'ani wapi Muhammad, sikiliza, katika Qur'ani wapi Muhammad alienda sali siku ya Ijumaa? Katika Qur'ani. Swali B, wapi katika Qur'ani wanasema Sabato watu wasiishike?
Haya,
Kwa Qur'ani wapi wanasema watu wasishike Sabato na Muhammad alienda sali siku ya Ijumaa?
nafikiri sifai kuongezea zaidi hapo. Umesikia swali, dakika 5. Yusuf,
Nashukuru sana kwa huyu ambaye amekuja. Kwanza ametoa shahada akasema Yesu ni nani?
peleka maiki inakuachia.
Vipi maiki hakuna kule, alafu mshanipa time.
Nimekuanzishia tena.
Hata usinianzishie mpaka maiki ifike kule.
Usijali. Usijali.
Lazima nimpe shindano huyu.
Najua unatafuta time. Haya.
Muhimu. Msomaji, toa shahada Yesu nani?
Mwalimu, ati Yesu ni Mungu.
Timotheo wa kwanza 2:5, shindano kwanza.
Inasema kwa sababu
Kitabillahi al-mauta wa yubassiruna binuri llahi ahla al-ama fakam min tahin dhalin qad hadaw. Ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu wa khaliluhu al-mustafa nabiyyun arsalahu Allahu rahmatan lil alamin huwa qurratu uyunina huwa habibuna wa ala alihi wa ashabihi wa man ikhtara nahjahum ila yawmi ddin, amma ba'd. Ama kwa hakika shukurani zote za dhati zinamstahiki yeye Allah Mola wetu, na sina budi kumtakia swala na salamu na maamkuzi zimwendee kipenzi wa Mwenyezi Mungu na kipenzi wetu, mboni ya macho yetu, kiongozi wa zama hizi za teknolojia na sayansi, mtukufu wa daraja, kiongozi wa manabii wote kina Ibrahimu na Yesu na Musa, Mtume Muhammad. Muhammad ismun liman kathurat ghisaluhu hamida, ismun liman kathurat ghisaluhu hamida. Jina Ahmad au Muhammadi maana yake ni mtu aliyojaa na mazuri yote, hakuna baya, na ali zake na watu wa nyumba yake na wote watakaojifananisha na wema waliotangulia mpaka siku hiyo, siku ya mwisho. Ndugu zangu Waislamu na wasiokuwa Waislamu, karibuni katika kipindi yetu ya mjadala. Leo katika mjadala kwanza tutakuwa kwanza na habari nzito sana, na pia kwa Waislamu ni bishara. Tunasema Allahu akbaru kabira walhamdulillahi kathira wa subhanallahi bukratan wa asila. Nikianza kwanza natoa ni kama bishara, alhamdulillah, na ni furaha kwetu. Leo katika jalsa nitakuwa na kaka yetu hapa.
Naam. Alhamdulillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruhu fana'udhu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdihi subhanahu wa ta'ala fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. Ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu wa ashhadu anna sayyidana habibana ustadhana muallimana Muhammadun sallallahu alayhi wasallam. Ruhi bihubbika fi diya'i tahimun washauku minni fi hawaka adhimun Wa biqalbin masrurun bidhikri Muhammadin fi dhikrihi nuru wa fihi naimun wa ba'd.
Allahumma salli wa sallim. Ya salam. Allahumma salli wa sallim alayhi. Allahumma salli. Tulia. Huyu kaka usione ametoa himdi ukadhani alikuwa mwenzetu, alikuwa katika himaya ya Mungu, katika dini ya Allah, katika njia iliyonyoka, akapindishwa kidogo, akatolewa. Alipotolewa hakuangukia katika mikono ya Wakatholiki wazushi, hapana. Alikwenda akapinda, akaanguka sehemu wanaitwa SDA, wale ambao kwamba wanatembea, tunasema ni Wasabato. Walipomchukua, anatueleza kwa nini walimchukua kaka yetu, na baadaye akawa ni mwalimu wao, anawafunza namna ya kuchukua aya na kugonganisha, akawafunza namna ya kutumia matafsiri kama tafsiri za Mayunga, akawafundisha na pia namna ya kutumia kama Mkweli Mwaminifu na vitabu vingi vya vichochoroni. Miongoni mwa wanafunzi wake ni Pasta Onyango, miongoni mwa wanafunzi wake ni Pasta Ndacha, miongoni mwa wale ambao kwamba amewaeka na akawafundisha namna ya kutukana Uislamu na kupaka Uislamu. Ndugu yetu leo ameamua kurudi katika himaya ya Mungu, katika dini ya Allah. Lakini kabla hiyo, kabla ya kumtamkisha shahada kaka yetu, hebu eleza Waislamu ulikuwa wapi? Ulikuwa unafanya kazi ya namna gani? Na kwa nini uliacha Uislamu ukaenda katika
Kwa majina ni Ahmed Hassan, ama jina ambao watu wengi wamezoea ni Paulo ama Asaiful Masihi, upanga wa Yesu Kristo. Ni jina ambayo ilitumika baada ya kujiunga na kundi ya Kikristo ambayo ilijiitwa FBII, maana yake fundisha Biblia ikuokoe. So nilipozaliwa, nimezaliwa katika dini ya Uislamu na nikafanya juhudi ya kujua maana elimu katika Uislamu ndiyo chanzo ambayo inatakiwa Muislamu awe nayo. Lakini ikafikia wakati nikakutana na hii kundi ambayo inaitwa FBII ya Kisabato, na kundi hii lengo yao kubwa, wana mahali ama wana kipengele kinachoitwa A, maana yake Adventist Muslim Relation. Hii ni kiwango ambao inaotafuta tu Waislamu ili kuwahubiria, na wakati wanapokuchukua kuna ahadi ambazo wanaweka. Kama unavyofahamu, kila mwanadamu katika maisha yake hufikiria jinsi gani ataepukana na umaskini. Hii ni ya kila mwanadamu ambaye alizaliwa na akiwa timamu, anafikiria jinsi gani ataepukana na hali ya umaskini. Na baadaye kuna ahadi nyingi ambazo walizonipea. Ahadi ya kwanza ni kama kukuahidi kwamba katika maisha yako utaishi maisha mazuri, katika maisha yako tutakufungulia njia za kuenda soma nje. Na hiyo wakati nikakubaliana nao na nikawa Mkristo. Na wakati nilipokuwa Mkristo nilitumika nao katika njia ya kutafuta mapito ya kupiga Uislamu vita. Kama sana tunapozungumzia msalaba, kuna neno maana watu wengi ama wahadhiri wengi inatakiwa turudi katika lugha ya Kiarabu, na katika hiyo Kiarabu inabidi tupinde ulimi ili tupate maana. Kama katika Suratu Nisai aya yake ya 157 Allah anasema wa qaulihim
inna
inna katalna almasihu Isa ibn Maryam rasulullah, na kwa ajili ya kusema kwao. Huyu ni Allah ndiye ananukua maneno ambao Wayahudi walikuwa wanasema, lakini mimi ninapotumia aya hii ninaikujia direct kusema kuwa Muhammad ndiye anakuja ambia watu kwamba atawaua kama jinsi alivyoua Yesu. Lakini ni ukweli ya kwamba ni ulimi ndio unapindisha, maana watu wengi watashangilia na hawajui kitu gani uliopindua. Na siyo tu hiyo, kuna aya nyingi na tafsiri nyingi ambazo tunatumia. Kama kuna vitabu katika Uislamu, kuna hivyo vitabu ambavyo viliandikwa na wanachuoni wasiokuwa na sifa. Maana kuna vitabu vyengine ambavyo havikubaliwi katika ulimwengu wa Kiislamu, kama vile ulimwengu wa majini, ukisoma ukurasa wake wa 20 ambao wanasema shetani akaslimu na kuwa Muislamu. Hii ni neno ambao tunatumia ili tuoneshe watu ni shetani ndiye aliyeslimu, lakini ni kweli ya kwamba siyo ndivyo hadithi inavyokusudia, lakini hiyo inaitwa kupinda ulimi.
Na kwa nini watu wapinde ulimi? Hiyo ni masala ambayo inayoitwa masala ya riziki, na lazima mahali unapoangalia riziki unatafuta njia yote ya kurudisha riziki. Lakini alhamdulillah, baada ya hiyo yote, unajua Allah anasema man yahdihi subhanahu wa ta'ala fala mudilla la. Kuna hizo alama ambazo Allah ameweka kwa watu wake, japokuwa unaweza enda, Allah mwenyewe tena nakupea neema ya kurudi. Na baada ya kuona kuwa sitang'ang'ana katika uongo, maana shairi anasema wa kullu alladhi fawqa turabi turabu, na kila kilicho juu ya udongo ni udongo. Na baada ya kujua siku moja nitakufa na siku moja nitaacha hizo zote ahadi walizonipea, niliamua kurudi kwa Allah kabla ningali na afya na nguvu. Na ndiyo siku ya leo inshallah mengi mtaendelea kujua kwa kipindi ambacho tutaendelea na vipindi ambavyo vinavyofuata. Jazakumullahu khairan.
Naam, kaka yetu alikuwa anaitwa Ahmad, lakini walipomtoa katika Uislamu na kumleta katika giza akaitwa Paulo.
Giza gani tena?
Paulo, tutakuja huko, tutakuja huko na mahojiano na yeye leo hapa, nakwambia nyasi zitang'oka. Wakamtoa huko katika Ahmadi wakamuita Paulo. Paulo mimi nimewahi kukutana naye katika mihadhara na mijadala na kujadiliana naye. Wallahi namna tutawaletea clip zake na namna alivyokuwa anatukana Uislamu na kupaka Uislamu matope. Kwa sababu hatuwezi kusema wanaweka hoja, hawaweki hoja. Ni kutumia zile tafsiri na kupindisha maneno ya Mungu. Qur'ani haina contradiction, Qur'ani haina mgongano, lakini namna walivyokuwa wanapindisha wale ambao kwamba wanawasikiza wanaona ni kama kana kwamba hii ina makosa. Akhui Ahmad,
Naam.
kabla sijakutamkia shahada, nataka uangalie kamera. Nilipokuwa nakuja katika mihadhara na mijadala yenu, nilikuwa naona unakusimamisha unatoa himdi mpaka hii himdi nataka hivyo Waislamu wasikie hii himdi ambayo kwamba ulikuwa unawatolea Wakristo mpaka wanafurahi, wanaona kabisa wamepata shekhe mkubwa kabisa katika Uislamu.
Naam, alhamdulillahi rabbu Yasua, nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruhu. Ashhadu anna Yasua Allah wa Paulus rasulihi wa ba'd. Ama kwa wale wengine ambao wasiojua lugha ya Kiarabu, nasema nakushukuru Bwana Yesu Kristo. Na baada ya hapo nasema kuwa ninashuhudia kuwa Yesu ni Mungu na Paulo ni mtume wake. Kwa nini tuzungumze neno hii? Maana unajua watu wengi wanataka wakati wanaposikia unatoa katika lugha ya Kiarabu, hawajui kuwa katika Kiarabu kuna kitu ambayo inayoitwa nahwi. Wao wanafurahia maneno lakini hawasikii maana ya kitu unachotoa. Lakini baada ya hiyo yote Allah anasema fakadimna ila ma amilu min amalin faj'alnahu haba'an manthura. Nilikuja pata hii yote ni habaa manthura, na ndio maana tukaamua tena tujisafishe na turudi katika kundi lake Allah subhanahu wa ta'ala.
Huyu ndio Ahmad. Na Ahmad kando pia na himdi alikuwa anazungumza Kiarabu japo kwa kadri yake na namna alivyojifundisha ama kusoma katika Uislamu. Alipokuwa anapiga walikuwa wanashangilia. Sio unaniangalia na huruma, mimi ndio kufanya kuwa Mkristo.
Hakuna huruma, mimi hakuna huruma, mimi nakuchungulia.
Wanarudi.
Nasikia hii uongo yako nasikia.
Unaona Kaka yetu huyu amekuwa katika mijadala. Ukienda katika mji wa Narok, Waislamu walisikitika sana kuona Ahmadi anasimama mbele ya Wakristo na kutukana Uislamu na kukashifu Uislamu na kupaka Uislamu matope, wakidaisha ni hoja. Ahmad alitumiwa maeneo ya Kisumu. Ukikuja hapa Nairobi town, maeneo ya Hilltop, walikuwa wanaweka muhadhara kila siku. Mimi nimekutana na yeye sio mara moja wala sio mara mbili katika mihadhara. Ahmad, شوف الكاميرا، أعطيك 3 إلى 4 دقائق.
Naam. Naam.
ماذا حصل بك إلى أن تعود الإسلام؟
Naam, ashkuruka ya Sheikh.
نعم
Ana fa'altu akthar min al-bahthi fi kutub al-masihiyin, walakin ana kullu al-waqt as'alna akthar min as-su'al limadha atruku al-islam wa dakhaltu fi din al-masihiyin.
نعم نعم
ولما ذكرت هذا لا أفهم شيئا لأن دخلت في دين المسيحيين لأجل المبلغ لكي أطلب المعيشة، ولكن أنا أعرف الإسلام هو دين الحق وهو طريق الحق، كما قال الله إن الدين عند الله الإسلام. وبعد ذلك أتفكر إذا أموت في هذا الوقت سوف أذهب إلى النار، لأن ماتوا بدون الشهادة، والطريق الذي أو المفتاح الجنة هو الشهادة، هو أن تشهد أن لا إله إلا الله وأن محمد رسول الله.
Naam. La ilaha illa Allah wa
وقال النبي صلى الله عليه وسلم من كان آخر كلامه لا إله إلا الله دخل الجنة.
la ilaha
أنا بنفسي أتمنى أن أرجع في الإسلام وأشاهد، لأن الدنيا هو المتاع الغرور، وكل شيء في الدنيا هو اللغو، لا شيئا أن يمكن أن تأخذ في الدنيا بدون الشهادة أو بدون الإسلام، لأن الإسلام هو النور، ومن يترك النور لا يمكن أن يذهب بالنور، لأن النور هو الله ونبيه محمد. إذا تذهب في هذه الطريق مع نبي محمد أن تفعل كما الله يريد أن يفعل، وتأخذ سنة نبينا حبيبنا أستاذنا محمد ابن عبد الله صلى الله عليه وسلم. أتمنى أن أرجع في دين الله وأكون في أمة نبينا محمد مع الزوج، ليس لنفسي، ولكن آتي مع الزوج، وهذا الزوج أشكرها كثيرا لأن أبوها هو قسيس في الكنيس.
illallah Qisisa.
نعم، كنيسة. أنا كنت في راتب القسيسين في الكنيس، وأبوه يقول لي أعطيك هذه بنتي لكي تعلمها ثم تأخذها ليكون زوجتك. ولكن أشكر الله الآن يتمنى أن يدخل في الدين الإسلام
Allahu akbar, Allahu akbar. Ahlan wa marhaban bika ya sayyidi.
إن شاء الله.
Alhamdulillahi alladhi anqadhaka minan nar. Alhamdulillahi alladhi anqadhaka minan nar. Na dada yetu hapa ni mke wake Akhui, kama alivyosema, alipewa huyu dada baada ya kuritadi na kujiunga na Ukristo. Na dada baba yake ni mchungaji, ni Mkisii. Kama unavyojua SDA imebezi upande huo wa Kisii. Kwa hiyo tunukio kubwa waliomtunuku walimpa binti mbichi kabisa wamliwaze na ajihisi katika Uislamu. Binti, naomba dakika mbili waeleze wewe ni nani na kwa nini baba yako akaamua kukutoa wewe kukupeana hapa. Baada hiyo ndio tutawatamkisha shahada. Angalia tu kamera pale, waambie wewe ni nani
Okay.
na sauti.
Kwa majina naitwa Miriam Mora.
Baba anakuambia hivyo, anamuonya Paulo.
Yeah. Alimwonya akamwambia asiwahi nibadilisha kurudi katika Uislamu.
Wewe umeamua madamu Paul amerudi katika Uislamu na wewe umeamua kurudi na yeye.
Yani mwenyewe na nikaenda kwake. Mbona nisikubali kwenda naye kwenye anaenda?
Na Paulo amewahi kukufunza uzuri wa Uislamu?
Ndio, lakini si sana amenifunza, ndio amenifunza, lakini hatujakuwa na muda ile yenye tunaweza ongea kwa sababu muda mwingi sana anatumia kwenda kwenye mhadhara.
Kuambie labda. Sasa anauliza hivi, wewe utaingia katika Uislamu kwa ajili ya Paul ama kwa ajili ya kupenda Uislamu, dini ya Mungu?
Okay, mi nimekubali kuingia katika dini ya Uislamu, mimi binafsi.
Allahu akbar, Allahu akbar, walillahi alhamd. Kwa sababu ungesilimu kwa ajili ya Paul, Paul anaweza kuenda, anaweza kurudi, Paul anaweza kuaga, na wewe ina maana kama uliingia kwa sababu ya Paul utamwacha. Sio unasikitika.
Nasikitikia nani?
Baruka ta. Leo Mesaya anashangaa, tulia.
Mimi niko jicho nasikia tu vile mnapiga vijembe shoka zenu hapa nawasikia.
Sasa Paul Ahmad, karibu katika Uislamu.
نعم إن شاء الله.
Na wallah tunafarijika, tunatabasamu. Na tabasamu yetu kubwa ni kuona Allah amekuokoa na moto wa Jahannam kabla hujaaga dunia, kabla hujaondoka kwenda akhira mbele ya Allah. Kabla hujaenda mbele ya Allah.
Acha zako baba.
Mesaya anacheka, lakini kicheko yenyewe sio ile kicheko ya furaha, ujue inauma.
Acha vijembe, acha vijembe. Hamna.
Unaona? Basi mtainua kidole ya shahada nyote wawili. Nyuma yangu mtasema nyuma. Kaka yetu Paul na dada yetu hapa Ambaye kwamba Paul alikuwa anaitwa Ahmad, alikuwa ni Mkristo SDA, mpinga Uislamu, aliritadishwa na akafanywa Mkristo, na katika Ukristo alikuwa anatumiwa kuchafua mazingira, kutukana Uislamu, kwa sababu alikuwa Muislamu, na aliwaeleza namna alivyokuwa anatumia aya ambayo kwamba si vile ilivyokuwa inahitajika na sio vile Mwenyezi Mungu ameteremsha, lakini alikuwa anawafundisha kina Onyango, Kirandacha na baadhi ya wasabato wengi. Leo ameamua kurudi katika Uislamu, kurudi katika nuru ya Mwenyezi Mungu, na sisi tunasema alhamdulillahi alladhi anqadahu minan nar. Allah, tuna shukrani zote zinamstahiki yeye Allah ambaye kwamba amemwepusha na moto wa Jahannam na akamrudisha katika Uislamu. Huyu ukitaka kumjua sana, enda katika mji wa Narok, Kisumu, Kericho, walikuwa wanaweka mihadhara huko na mijadala na wanaweka na kina Onyango na kuita Waislamu, na mara nyingi tulikuwa tunakwenda sisi, wanasimama na hoja kukashifu Uislamu, wakidaisha ni hoja na kutukana Uislamu na kupaka Uislamu matope. Lakini leo Ahmad amejutia, anasema wallahi mimi naweza kutukana Uislamu, naweza kufanya chochote, lakini je, nikikufa naenda wapi? Masiri ila nar, nitaenda motoni. Ameregret na amejutia hapa hapa, na wallahi tunajua hakika Mungu atampokea kwa sababu yeye aliacha Uislamu na ameregret, amerudi katika Uislamu. Kwa hiyo sasa nitawatamkisha shahada. Ahmad na mke wako mtanyanyua kidole ya shahada. Nyuma yangu mtasema ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammad Rasulullah.
Ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammad Rasulullah.
Sema nimekiri kwa moyo na kutamka kwa ulimi, hapana mola apasaye kuabudiwa kwa haki isipokuwa Allah.
Nimekiri kwa moyo na kutamka kwa ulimi, hapana mola apasaye kuabudiwa kwa haki isipokuwa Allah.
Nakiri kwa moyo na kutamka kwa ulimi, hakika Muhammad ni mtume nabii wa Mwenyezi Mungu.
Nakiri kwa moyo na kutamka kwa ulimi, hakika Muhammad ni mtume nabii wa Mwenyezi Mungu.
Yesu ni mtume wa Mwenyezi Mungu kwa wana wa Israeli.
Yesu ni mtume wa Mwenyezi Mungu kwa wana wa Israeli.
Yesu sio Mungu wala sio mwana wa Mungu, bali ni mtume wa Mungu.
Yesu sio Mungu wala sio mwana wa Mungu, bali ni mtume wa Mungu.
Nimekiri na kuamini.
Nimekiri na kuamini.
Allahu akbar, Allahu akbar, walillahi alhamd. Karibuni katika Uislamu, tayari mmekuwa Waislamu.
Inshallah. Inshallah.
Ndugu yetu alikuwa anaitwa Ahmadi akiwa katika Uislamu, katika nuru ya Allah, katika safina ya kwenda peponi, katika paradise, katika neema. Sio niangalie na masikitiko, unataka kulia.
Hamna, hamna, hamna.
Mesaya, unataka kutoa machozi mbele yangu Mesaya, mbele ya kamera Mesaya.
Usili
Mesaya. Wanarudi katika nuru. Wewe unajua ulokole kabisa ni umeshikilia mbegu na ushuhuda.
hatuja
Unaonea gere wenzako. Kwa hiyo karibuni katika Uislamu. Ahmad, hakuna jina nzuri kama Ahmad. Ama unasemaje?
Hiyo itabaki hivyo.
Utarudia Ahmad au Muhammad, ismun liman kathurat ghisaluhu hamida. Dada yetu, karibu katika Uislamu.
Inshallah.
Hebu chagua jina nzuri nzuri. Kuna Maryam, kuna Khadija, kuna Asia, kuna Aisha, kuna Fatima, kuna Hafsa, kuna Zaitun, kuna Halima, kuna Maimuna. Ungependa jina gani?
Unapenda jina gani?
Nani?
Wewe unapenda jina gani?
Yeye ataitwa Mariam.
Atakuchagulia mume wako. Maryam, Allahu Akbar. Mume wako amekuita Maryam, sawa? Hakuna mwanamke aliyekuwa au aliyezaliwa au atakayezaliwa mtukufu, mbora, mtakatifu kama Maryam binata Imran. Kwa hiyo ameitwa Maryam na sio Maria kama mnavyosema ati Maria mama wa Mungu. We Mungu anazaa. Umesasa sio unaniangalia na huruma.
Tulia, nitakutia chuo.
Kwa hiyo ndugu zetu wameingia katika Uislamu, dada yetu amerudi katika Uislamu. Na leo tulikuwa na mada ya inwani nani mtume wa ulimwengu mzima. Kwa dakika tano tano, kwa sababu muda naona imeisha na tunaelekea katika mjadala muhadhara mwingine huko. Kwa hiyo nitampa Mesaya. Na kabla tujaingia kwa mada, Mesaya kaka yetu huyu alikuwa mu SDA, alikuwa mwenzetu.
Naam.
Na sio wale wanabahatisha kama kina Chaka, hawezi zungumza hata Kiarabu. Yeye afadhali amebahatisha, amejaribu alhamdulillah. Kaka yetu alikuwa Muislamu Ahmad, na unaona uhakika wake. Amekuwa kwa Ukristo, CD zake zimejaa kwa YouTube, namna anavyopindisha pindisha ulimi. Ungekuwa na swali yote ya kumuuliza?
Kabisa, mingi mingi tu.
Ahmad, una swali yote ya kumuuliza Mesaya?
Naam.
Mesaya huyu anasema Yesu ni Mungu. Huyu Mesaya. Mesaya huyu, niangalie kwa macho.
Na kutazama.
Mesaya huyu anaamini, yani imani yote ya ulokole unayojua anaamini, kama anaamini Yesu pia alikufa.
Lakini anasema hakukufa ile kufa ile ya kuzikwa. Aende na imani yake. Sasa kwa sababu wewe ulikuwa uwanjani na yeye pia hapa anataka kuuliza swali. Hebu muulize swali moja.
Kwanza kabisa hata nimshukuru Yahweh Elohim. Mode ani feineka Melech hai vekayam Shekezata vemishmarti Bikem laraba emnateka Vashem Yashua Hamashia Shashalom Ariel HaYehuda Ariel HaIsrael Ariel HaYerushalayim Ariel HaBethlehem Vashem Yashua Messiah Shashalom.
Yaani kwa sababu yeye alitoa himdi sasa ya Kiarabu na wewe sasa umeng'ang'ania Kiyahudi.
Kwanza kabisa,
Baruka ta Yahwe.
kwani yeye ni Mwarabu anapotoa himdi ya Kiarabu?
Tutakuja kuangalia kwa Google ujue kama alivyosema Sheikh Yusuf Wambogo.
Amna, huyo ni mdogo kwa imani.
Naam. Naam.
Kwanza kabisa, mtu atahesabiwa kwamba ameritadi kama alikuwa ameingia katika imani ya kweli.
Naam.
Misingi alikuwa kwa misingi ya kweli. Sasa hakuna vile Hamad alikuwa anatembea na jina Jesus useme ati alikuwa kwa imani. Alikuwa yuko kwa imani kwa sababu hata jina Mwokozi haifahamu. Binti hapa yesema ati kwamba sasa ati alikuwa ameritadi ama ameingia kwa haki, ilhali kwanza jina ya Mwokozi hawana. Sasa hapo huyu hatuwezi sema kwamba alikuwa kwa imani. Huyu alikuwa kwa kubahatisha zake.
Kidogo. Kidogo. Ahmad unasikia?
Alikuwa kwa kubahatisha zake.
Ama kabla mimi sijamkata, ni vizuri, maana mdomo hailipishwi kodi, inaweza sema chochote ambayo inataka. Swali, mi najua kuwa kila yule ambaye anayekubali Yesu kuwa na Bwana na Mwokozi wa maisha anaitwa Mkristo, haijalishi ni madhehebu gani. Na katika hii madhehebu yeye akisema kwamba tulitembea na jina ya Yesu, mi kitu ambacho najua nilikuwa Mkristo, maana nilipokataa Uislamu na kubatizwa nikakubaliana na Ukristo. Na tena ninapokataa Ukristo na kutoa shahada ninakubali kuwa Muislamu. Lakini kabla yeye hajaniuliza swali, mimi nitamuuliza swali. Maana kitu ambayo ninayoona inachanganya pasta ni kitu inayoitwa lugha. Alikuja na Kiebrania na tuchimba mkwala, hiyo tunazoea. Lakini mi swali ambayo nitakuuliza pasta, je, wewe unaposema kuwa jina ya Mwokozi, huyu Mwokozi ni kwako ama kuwana wa Israeli?
رتل وزيد من منهل القرآن، واقرأ وحرك نشوة الإيمان، وع القلوب بقول بارئها الذي يجلو القلوب برحمة الرحمن.